Ni siku nyingine ambapo timu ya 4A9 tunaendelea kupita kwa Watanzania kuendelea kukusanya maoni kuhusiana na dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Baada ya T.R Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni, sasa tunaendelea kukusanya maoni ya Watanzania kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Na tupo katika mitaa ambayo inapatikana katika mji wa Ifakara. Tunakwenda kuzungumza na Watanzania kusikia maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Kwa hiyo tunakwenda kusikiliza maoni sasa ya Watanzania wanasemaje kuhusiana na dawa ya 4A9. Tupo na moja kati ya Mtanzania ambaye tumekutana naye hapa na kwenda kuzungumza naye, naye atakwenda kutoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Dada, habari?
Salama.
Ningependa kufahamu majina yako.
Mi naitwa Amina Omar.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Nakalia huko maeneo ya Matonga.
Hapa Matonga ni nyumbani kabisa au umepanga?
Ni nyumbani.
Upo na familia au upo wewe mwenyewe?
Nipo na familia yangu.
Familia kiujumla inaendeleaje?
Haijambo tu, tunashukuru Mungu.
Sawa. Una umri gani labda mpaka hivi saizi?
Nina miaka 23.
Ningependa kufahamu wewe unaielewa vipi 4A9 dawa hii ambayo ipo chini ya T.R Msigwa?
4A9 ni dawa ambayo ipo vizuri pia kwa sababu imetengenezwa kwa ajili ya mimea asilia. Na pia ni 4A9, yani tuseme tu kwamba nina ushuhuda nayo kwa sababu na dadangu alikuwa anasumbua na vidonda vya tumbo na uvimbe, lakini baada ya kutumia 4A9 amepona kabisa.
Na huyo dada yako ambaye alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, yupo kwa sasa, yupo hapa Ifakara ambapo tunaweza tukaonana naye labda akatuambia mawili matatu, au hayupo maeneo haya ya Ifakara kwa hivi sasa?
Ameondoka kama ilikuwa ni mwaka juzi hivi, ila ametoka kabisa. Akaa Ifakara hii, alivyosikia kwamba kuna dawa za 4A9 akaja.
Na kwa mawasiliano ambayo labda unawasiliana naye mpaka sasa hivi, labda kwa siku za karibuni ambazo umewasiliana naye, maendeleo yake kiujumla anasemaje?
Yaani kwanza kiufupi hivyo vidonda vya tumbo na uvimbe amepona. Unajua amepona kwa sababu mwanzo kaenda kupima akaambiwa sio sile pilipili, sijui yani kuna baadhi ya vitu ambavyo mfano nini wamemzuia asile, lakini saizi kila kitu anatumia.
Timu hii ya